Nyeri, bila shaka umegonga ndipo uliposema kwamba wafanyabiashara leo hii wameweza kuwa na wale walinzi nje ya maduka yao kuhakikisha kwamba watu ambao labda watataka kutumia fursa ya maandamano kuvunja na kuingia ndani ya maduka haya na kuiba hawafanyi hivyo, kama ilivyoshuhudiwa juma lililopita katika baadhi ya siku na pia katika baadhi ya maduka katikati ya jiji la Nairobi ambayo watu waliingia na kubeba na kuiba mali iliyokuwa hapo. Bila shaka tupo tu katika ile barabara ya Luthuli. Kama unavyojua na kama mtazamaji anavyojua, ni mojawapo ya maeneo yenye maduka mengi sana ya vifaa vya kielektroniki. Hapa ndipo wengi wanapotaka simu, wanapotaka televisheni na pia vifaa vingine tu vya kielektroniki wanakuja kuvinunua, na bila shaka wale wafanyabiashara na wenye biashara hizi wangependa kuzungumza, kutueleza mbona walichukua hatua hiyo. Hivyo basi, wacha nizungumze na mmoja wao. Tueleze jina lako kwanza, na leo maandamano yamekuwa vipi na mbona tumeona mkichukua hatua ya kuwa nje ya biashara zenyu kuhakikisha kwamba watu hawaingii na kubeba vifaa vilivyo ndani?
Kwa majina naitwa Abdurazak Mohamed, mmoja wa mfanyabiashara hapa Luthuli. Sasa leo hii ndio wiki ya pili hapa tuko hapa bila kufanya biashara yoyote. Maandamano ziko, lakini kuna maandamano mengine kando ya wakora, wezi wamekuja tu kuvamia mali ya watu. Kuna marafiki yetu hapa nyuma na hapa nyuma hapa RNG wamevunja duka yao, mali yao imeenda. Na sisi sasa tukasema hao wote polisi wako hapo, kuna polisi wachache wako hapo na hao wamevunja maduka. So na sisi tukasema kama raia na wafanyabiashara wa hapa wa hii nchi, tumesema lazima tuchukue rungu yetu tulinde mali yetu. Sasa that is why tumejitokeza leo hapa pia kuchunga tu mali yetu. Hakuna kitu kingine tuko naye, hakuna tunakosea mtu mwenye anapita kwa barabara apite, lakini mwenye anakuja tu na fujo ndio tuko hapa kuiba. Kuna mahali mingi watu wamekosa, wameingia hasara, lakini sisi sasa tunaomba serikali watupatie askari walinde mali ya wafanyabiashara, juu sisi ndio wenye tunalipa ushuru, sisi ndio wenye tunalipa ushuru. Leo siku kama leo tungekuwa kwa biashara. Juzi tulikuwa, leo hakuna kitu tuko naye. Tumechukua hii rungu kusimama kwa mlango, maduka zimefungwa, ndio hizi sasa. Lazima serikali waingililie katikati, wakuje walinde mali yetu, ndio tufanye, watatue hii shida, wamalize mara moja, tuendelee na biashara yetu.
Asante sana. Naam, bila shaka ni mmoja tu wa wafanyabiashara na wenye biashara hapa katika barabara ya Luthuli, bila shaka akitoa hisia kuhusiana na maandamano, athari yake ambayo wanasema mbali tu na hasara inayotokana na bila shaka kule kutoweza kufanya biashara wakati wa maandamano, wanasema kuna ile hasara wamehakikisha kwamba haiwapati, ambayo ni ya wale wakora ambao wanachukua nafasi na fursa ya maandamano kuweza kuvunja na kuiba katika biashara zao. Bila shaka sio tu sekta ya biashara ambayo imeathirika, pia kuna sekta ya uchukuzi au ukipenda sekta ya matatu, ambayo bila shaka wakati wa maandamano tumeona nyingi tu za mabasi na vile vile matatu zikiweza tu kuegeshwa na kutofanya biashara. Na hivyo basi leo tu, na jioni hii tumeanza kuona biashara ikirejea. Wacha nizungumze tu na mmoja wao atueleze hali imekuwa vipi. Tuambie jina lako mwanzo, mmeathirika vipi na wito wenyu kwa serikali kuhusiana na maandamano na chochote kile kinachoendelea nchini ni upi?
Kwa majina mimi naitwa David Nyamongo. Mimi ni mmoja wa matatu hapa Nairobi. Niko na sacco yangu inaitwa Pasu. Next week tunalipa kanjo, hakuna pesa unachukua unalipa kanjo kwa maana hakuna pesa inaingia kwa sacco na hakuna pesa inakuja hapa unaletewa. Kama saa hii mimi tangu asubuhi nikuja hapa sijajaza gari yangu hata moja. Sasa unapata hasara ndio hiyo, wenye magari. Juzi gari yangu iligongwa kioo, saa hii iko garage, sijanunua kioo, na hiyo mtu mwenye anagonga kioo simjui. Sasa hasara inakuja hivyo, tunaomba serikali ingie katikati, iachane na hii maneno ya maandamano, wazungumze na wao vijana, sisi tufanye kazi vile tulikuwa tunafanya zamani. Na tena kitu kingine, vijana wetu wote wanakuja hapa wanafanya Wanakuja wengine wanakuja uishi hapa, hakuna mtu, sisi tunafanya kwenda Isiri, hakuna mtu anabeba kwenda Isiri. Pia ndio inaongeza saa zingine unasikia 100 watu wanaogopa kwenda na gari, wanaenda na boda boda, wengine wanaenda na mguu. Sasa ndio inakuja hapa Kenya. Tunaomba serikali ingie katikati, wazungumze na hao vijana, tufanye kazi vile tulikuwa tunafanya kitambo. Asante.
Asante. Bila shaka tu ni maoni ambayo tunazidi kupokea hapa, na bila shaka wakati kama huu ukiona tunaweza kukongamana na kuzungumza na Wakenya ni ishara kwamba hali ya utulivu bila shaka imeanza kurejea. Tutazidi tu kuzungumza na Wakenya bila shaka katika eneo hili na katika maeneo mengine ili kupata hisia zao ni gani, lakini kwa sasa Yeri, niruhusu nirejee kwako.
Asante sana mwenzangu huyo David Muthoka yuko katika eneo la Luthuli. Kama unaifahamu jiji la Nairobi vyema, unajua kwamba eneo lile la Luthuli ni moja ya sehemu ambalo lina shughuli nyingi sana za kibiashara mbalimbali ambazo zinafanyika kwenye barabara hiyo ya Luthuli, kama alivyotuarifu mwenzangu David Muthoka. Na wenyewe wamesema kwamba wamelazimu kuchukua usukani wenyewe na kujiwekea ulinzi katika eneo lile, hasa baada ya kuona kwa